Miongoni mwa stori ambazo zimeendelea kuzungumzika katika mitandao ni stori ambayo inamuhusu dada wa Diamond Platnumz. Hapa nakuwa namzungumzia Mrs. Msizwa Esma Platnumz. Sasa kama unakumbuka katika stori zilizopita tulikujuza kuwa Esma ni mgonjwa na amepelekwa hospitali kwa taarifa ambazo tulikuwa tumepatiwa na watu wa karibu, na hata video ambazo ulizitazama zilikuwa zikimuonyesha Esma akiwa hospitali. Kuna mapya yaliibuka, mume wake akaonekana akiwa klabu akikatika na wanawake akishikashika makalio, kitu ambacho kilizidi kuzua gumzo sana katika mitandao, na nimeona komenti zenu namna ambavyo mmeendelea kucomment kwamba wacha akome, Yuda amekomeshwa, sijui nini. Komenti zenu ni nyingi sana ise. Nyingi zinachekesha. Big shout out kwa wote ambao mmeendelea kucomment. Kadri ambavyo nitazidi nitakuwa na like na kuwajibu, lakini pia ukihitaji kunipata unaweza pia kunifuatilia kupitia Instagram page yangu, natumia @FatumaSinda, ukanipata tukapiga story mbili tatu. Sasa tukiendelea na issue ya Esma bwana, imechukua sura mpya baada ya aliyekuwa mume wake wa zamani Mr. Petit Mani wa Kuache kuweza kumcheka na kumwambia kwamba ajichunguze katika haya ambayo yanamtokea, ajiulize mwenyewe ni sehemu gani alikosea, ndio maana yameanza kumtokea haya ambayo yanaendelea kutokea. Lakini mbali na Petit Mani wa Kuache, nimeona Aunty Ezekiel kama vile pia alimtupia dongo Esma Platnumz kutokana na kile kitu ambacho kinaendelea upande wa Esma Platnumz, mpaka Juma Lokole akaingilia. Issue imeendelea kuwa kubwa sana kutokana na makubwa na mazito ambayo ameendelea kumpata Esma. Baada ya Esma kuonekana kwamba yuko hospitali na mume wake akaonekana yuko club akishikashika makalio ya wanawake, Petit Mani alicheka sana kwa sababu Esma amekiri wazi kabisa anamkumbuka sana Petiti kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa amezoeana tofauti na Msizwa. Vile ambavyo alikurupuka kuolewa na Msizwa sivyo ambavyo Msizwa alivyo. Sasa Petiti aliposti picha yake na kuandika kwamba kaa chini fikiria kisha utajua ulikosea wapi. Umeona? So watu wakawa wanajiuliza kwa nini Petit naye ameanza kumpiga dongo Esma, kwa sababu ndo kipenzi cha roho yake, kwamba kaa chini fikiria kisha utajua ulikosea wapi. Na hii caption aliyoandika Petiti na mambo ambayo yanaendelea kwa Esma, moja kwa moja watu wakasema atakuwa anampiga dongo Esma kwa sababu kwenye harusi ya Esma Petiti alitukanwa sana, walimtukanisha sana, kitu ambacho baadhi watu walikuwa wakishauri pia familia ya Esma kusema kwamba hayo mnayoongea mnahisi kwamba mnamchamba na kumkomoa Petiti, lakini mkumbuke mmechangia damu, mna mtoto, yule mtoto akikua atakuwa anayaona hayo ambayo mnayoongea leo, mnamnanga baba yake ana pesa sijui nini. Walimzungumza sana, na nakumbuka hata kaka yake Esma ambaye ni Diamond Platnumz alisema raha ya kuozesha dada yako aolewe na mwanaume mwenye pesa. Shemeji siku zote anatakiwa awe na pesa, sio shemeji anakuwa kuadi. Anasema Petiti ni kuadi. So unajua Diamond Platnumz anamjua vizuri kabisa Petiti enzi Diamond Platnumz akidate na Wema Sepetu. Kwa hiyo akasema kwamba raha ya shemeji awe na pesa, sio kila siku dada yako anakupigia simu, oh sijui tunaumwa nyumbani, oh sijui hatuna hela ya kula, sijui nini. Vile vitu vilikuwa vinamkera. Kwa hiyo alifurahia sana kuona dada yake akiolewa na Msizwa. Sasa Petiti alivyoona mazito anazidi kumtokea Esma, akaamua kumwambia kwamba Esma anapaswa kukaa chini na kufikiria ni wapi alikosea. Watu wanarejea pale pale ni kwamba Esma alikurupuka. Esma ameifuata ndoa na mtu ambaye alikuwa bado hajamsoma vizuri, kwamba huyu ni mtu ambaye naweza nikaolewa naye na tukaishi kwa amani. Alikurupuka kuona Queen Darleen amepangishiwa ghorofa na ameolewa mke wa pili, na maisha ya Queen Darleen na Ishaka yamekuwa mazuri tu, kwa akaona na yeye pia anaweza kuolewa mke wa tatu akapangishiwa ghorofa. Kumbe Queen Darleen na Ishaka ni watu ambao wameanza mahusiano kitambo sana, lakini Esma amemjua Msizwa juu juu tu, halafu akaweza kuingia katika ndoa, kitendo ambacho kimeonyesha kwa upande wa Esma anajutia kwa sasa. Katika ukweli ambao ameuzungumza yeye mwenyewe kupitia Insta story alivyokuwa akijibu maswali ya watu, alisema anamkumbuka sana Petiti, kwani Petiti amekuwa ni mtu bora. Na hata kipindi Esma anaolewa, Petiti alipoulizwa alisema anakijua sana kiburi cha Esma na yeye ndiye mwanaume ambaye anamtosheleza na kumuweza vizuri Esma, hakuna mwanaume mwingine. Kwa hiyo moja kwa moja Esma nahisi anatamani kurudi kwa Petiti. Sema ndo hivyo, Msizwa kwenye kutoa talaka alisema hana mpango wa kutoa talaka kwa sababu bado anampenda mke wake, lakini kama anampenda mke wake ndo unaona tena hayo mambo, anaanza kuingia klabu, mwanamke anaumwa, imekuwa ni tofauti sana. Sasa baada ya Petiti kuandika vile, komenti nyingi sana zilikuwa zikimpongeza. Watu wakawa wanasema kwamba Petiti aendelee na maisha yake, ale bata kabisa, asijali kinachoendelea kwa sababu walimnanga sana. Unaambiwa kwamba Petiti ndiye mwanaume wa kwanza Maskini kujibiwa maombi yake kwa muda mfupi nchini Tanzania mnamo mwaka 1930. Kwamba Petiti alikuwa anamuomba Mwenyezi Mungu kwamba wamenitukana, wamesema mimi sina pesa, haya Mwenyezi Mungu nijibie dua zangu kwa sababu wamenidhalilisha sana. Sasa Mwenyezi Mungu amemjibia Petiti maombi yake kwa haraka mno. Lakini pia Aunty Ezekiel alikuja kuposti picha ya Petiti akiwa na kaka mwingine, wakaa kama kuna kitu wanacheka kwenye simu, alafu Aunty akasema kwamba kulia kupokezana. Petiti akacomment pale akasema mimi nishanyamaza, watagi wanaolia sasa hivi. It means kwamba kulia kupokezana, matatizo hayakai kwa mtu mmoja milele, yatakuja hata kwako wewe ambaye unamcheka mtu, wewe ambaye umemsemea mtu vibaya, kwa sababu Petiti alilia, walimsema vibaya pale harusini, wakamtukanisha, akawa yeye ndo wakuzomewa, yeye ndo wakusonteshewa vidole. Sasa hivi sasa kwa upande wao yameanza kuwarudia. Umeona? Ndio maana Aunty Ezekiel akasema kwamba kulia kupokezana. Kwa hiyo sasa hivi yamehamia kwa Esma. Na ni kweli kwa kitendo ambacho kimemkuta Esma, kuwa na mume ambaye haoni thamani yake alafu akaanza kumkumbuka Petiti, ni kweli kulia kupokezana, kwa sababu moja kwa moja Esma anatamani kurudi kwa Petiti, lakini sasa ndo mume hataki kutoa talaka. Esma anatamani sana kuondoka kwa Msizwa ili akaendelee na maisha mengine, lakini tayari ndo ameshakuwa na Msizwa. Nilikuwa natazama komenti zenu nyingi, watu wanasema kwamba Esma akome. Esma aliwatesa sana mawifi zake. Juzi kati tu tumeona baada ya Zari kuja Tanzania alimpiga dongo Tanasha pamoja na Hamisa kwa kusema kwamba Tanasha ni kimwanamke ambacho kilikuwa hakijui kupika, kutwa kucha kumletea kaka yake chips, na akasema asikione tena nyumbani kwao, na akamaanisha Zari ni mwanamke na nusu, kwani ni mwanamke ambaye anajua kulihudumia vizuri kabisa jiko. Akiwa pale nyumbani hampati shida, atapika chakula, atafanya kila kitu. Kwa hiyo watu wakanasema kwamba vile ambavyo alikuwa akiwasemea na kuwafanyia vibaya mawifi zake, sasa hivi ni upande wake sasa kupokea haya ambayo yanamkuta. Kwa hiyo watu wengi hawamuonei huruma Esma, sijui kwa nini, ni kutokana na vile ambavyo amekuwa akiwatesa wifi zake. Nakumbuka hata huyo Zari ambaye Esma amemsifia leo aliwahi kumtukana sana kipindi cha nyuma huko, kumpiga madongo mengi tu. Ndio maana hata Zari katika story iliyopita tulikufahamisha alisema yani ameisamehe ile familia kwa sababu kukosana kupo katika maisha, lakini Esma huyu huyu alikuwa peaceful na Tanasha, tena wanacheka wanafurahi pamoja, lakini sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye anampiga madongo Tanasha. Esma huyu huyu ni shoga yake mzuri kabisa na Hamisa, na ni miongoni mwa watu ambao walikuwa na ushoga mkubwa kipindi Mondi ana date na Hamisa mpaka kufikia hatua kupata ujauzito, na alikuwa akimsaliti Zari kipindi hicho. Hamisa anaenda nyumbani kwao pale na Mondi wanakutana, za time bado Mondi anaishi Madale kwa mama yake. Esma anakuwepo pale nyumbani, anamuona Hamisa, wanacheka, wanavaa sare, wanafanya nini, lakini hakuwahi kumwambia Zari kama kaka anakucheat. Kwa hiyo haya ambayo yanamtokea, watu wanasema kwamba anastahili ayapate, kwa sababu Esma wanasema amekuwa na roho mbaya sana kwa wifi zake. Kwa hiyo haya ambayo yanamkuta ni mambo ambayo anastahili kabisa kuyapata. Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi muda mchache. Drop comment yako alafu tutapita nayo. Big shout out kwa wote ambao mmeendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Fatma. Unaweza pia kunifuatilia kupitia Instagram page yangu, natumia Fatma Sinda. Karibu kwa comment, ku like na kushare kwa story mbalimbali. Unaweza kuja DM tukapiga story. Wengi mmekuwa mkiniomba namba yangu hapa, ni ngumu sana kuweka namba hapo, ni bora ukanifuata DM kule Instagram and then naweza nikakupatia tukapiga story. Kuweka namba hapo jamani, sisi na sisi ni binadamu, nitapigiwa mpaka nitajuta, lakini nikijua nimekupa namba wewe, nimempa na fulani, na kuwa rahisi hata kukutambua wewe ni nani, unajua eh? So big shout out kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia, watu wangu wa Burundi nawapenda sana, watu walioko Uarabuni, Kenya, Tanzania, sijui wapi. Big shout out kwenu wote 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 ambao mmeendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Bora Media.